Hata tuambiwa kuna baba mmoja kwa kitukanwa mtaani, ni zuzu, hatambui kitu, ni mjinga, watu kawa msema vibaya, lakini mwanawe ni mwanachuoni, atoa madarasa, atangaza ilmu, afundisha watoto. Sasa yule mtoto ikawa hafurahii namna babake anavyosemwa vibaya. Kwa nini babangu wao watu wamsema kwamba hatambui? Hapana, nitatafuta ndia mpaka watu wajue kwamba babangu pia yajua, pamoja na kwamba hajui. Basi akakaa siku hiyo ikawa yuenda kutoa kisa cha Nabii Allah Yusuf. Akamwambia baba, leo mimi kule msikitini nenda kutoa kisa cha Nabii Allah Yusuf, lakini nataka watu wakutambue wewe kwamba wewe si mjinga kama namna wanavyokusema. Nabii Allah Yusuf kisa chake ni kirefu sana, lakini kuna mahali nitafika mimi katika kukitoa leo. Kuna mahali Nabii Yusuf ndugu zake walisema kwamba aliliwa na mbwa mwitu. Hiyo aya sema kunna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'bu. Sawa baba, umeishika hiyo aya? Yani nimeishika. Mimi nikifika kwenye darasa babangu leo nitajisahauzisha hicho kilma cha faakalahu dhi'bu, akamla mbwa mwitu. Wewe utanikumbusha. Ukinikumbusha faakalahu dhi'bu, watu watakutambua kwamba wewe si mjinga. Umenielewa baba? Tumeelewana. Umeshashika hapo mali? Nimeshika. Twende zetu kwenye darasa. Kaja kwenye darasa, mtoto akaanza kutoa darasa lake, akaanza Suratu Yusuf, ameenda nayo, ameenda nayo mpaka akaja akafikia mahali kunna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina. Akaanza kama kufikiria baba yuko papi? Baba naye pia amesahau. Sasa yeye amejisahauzisha ili babake aseme, baba ndo ansahau, hajui chochote. Afiga fakalahu nini pale? Fikra zikamwambia kwamba pana mnyama alitajwa pale, lakini hamkumbuki ni mnyama gani. Akamwambia faakalahu namiru, akamla yeye tiger. Ah, kumbe huyu zuzu kweli, kila siku tunasema ni zuzu, ndio leo msikiti mzima umemtambua kwamba huyu mzee hazipati. Basi mtoto mwenyewe ikabidi arudi tena, faakalahu dhibu, akaenda nayo akaieleza kisa mpaka akamaliza darasa. Akirudi nyumbani amechoka nafsi, baba nakukumbusha wewe mara tano mara sita ukaniambia umeshika. Basi min ashrati saa, katika miongoni mwa alama za kiyama, an yultamasa alilmu inda alasaghir, ni ilmu kutafutwa kwa watoto wadogo.